Kwenye kurasa za Millard Ayo tumeokota habari nasema hivi: Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ifute tamko kuwa Chadema haishiriki uchaguzi. Na nukuu, mwanasheria mkuu wa Chadema Daktari Rugemeleza kumrazi Nshala ameitaka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kufuta tamko lake linalosema kuwa Chadema haitoshiriki uchaguzi mkuu mwaka huu 2025, chaguzi na chaguzi ndogo ndogo zijazo ndani ya miaka 5 kwa sababu ya kutosaini kanuni ya maadili. Nshala amesema haki ya kuchaguliwa kuwa mgombea inatolewa na katiba. Alichokisema mkurugenzi wa tume ya uchaguzi ni makosa makubwa, yamekiuka sheria ya nchi, yamekiuka katiba na yamekiuka hata kanuni ambazo hazijaanza kufanya kazi. Mtu anabanajwe na kanuni ambazo hazijaanza kufanya kazi? Ndugu Kailima, tafadhali naomba ujitazame kwa mara mbili. Kasome kanuni vizuri uone usahihi wa maneno yako. Chadema haijabadilisha msimamo, inadai reforms. Kilichofanywa na Kailima ni propaganda chafu. Tunataka kama dhamira zao ni safi na akili zao zinafanya kazi, wafute hilo tamko. Kailima amekosea na atoke hadharani aseme kama alivyonukuliwa akisema Chadema haitoshiriki uchaguzi kwa sababu haijasaini kanuni ya maadili. Kwa kuwa kauli hii inapingana na katiba, aondoe na afute kauli hiyo. Sisi Chadema msimamo wetu uko pale pale, no reforms no election. Huu uchaguzi ulivyo bila reforms, tukiingia tumepigwa. CCM ni kama wamechukua madume na majike yote. Kwa hiyo wewe ukienda umepigwa. Ni setup game. Hatuwezi kuwa na viongozi wanaotokana na uhuni na uwizi wa kura. Hatuwezi kuwa na uchaguzi wa ujanja janja, haiwezekani. Hayo ni maneno ya mwanasheria mkuu wa Chadema, ni Dr. Rugemeleza Nshala.